Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza tena kutoa fawaida mbalimbali biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikiwa ni mara ya kwanza kukutana na video zetu hizi, tunakuomba usisite kusubscribe inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, hutajutia na utapata fawaida nyingi sana sana sana, lakini pia utakuwa ni wa mwanzo kufikiwa na yale maudhui zetu ama darasa zetu mpya tutakazoziweka kila siku kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia shukrani za dhati ziende kwa wale wote ambao wanafuatilia darasa hizi, fajazakumullahu khair, Allah kulipeni kila la khairi, lakini pia ajalie iwe ni malipo yenu katika mizani zenu siku ya Kiyama. Na wale ambao wamesubscribe kadhalika, fajazakumullahu khaira, bila ya nyinyi nasi tusingekuwepo. Allah walipeni kila la khairi fi dunia wal akhirah, wote kwa ujumla. Naam ndugu zangu, hapa naelekeza ilaj. Wa hadha ilaj, na hii ndio tiba, liman yash'uru biharakatin al-ashya fil jismi. Hii ni tiba kwa yoyote yule ambaye anahisi kutembewa na vitu katika mwili wake. Wakati mwingine ndugu zangu wapendwa watazamaji, unaweza ukawa unahisi kama kuna vitu vinatembea katika kiwiliwili chako. Vinatembea, yaweza kuwa mgongoni, yaweza kuwa katika miguu, yaweza kuwa tumboni, yaweza kuwa kifuani, yaweza sehemu yoyote ile katika mwili, lakini unahisi kabisa kuna vitu vinatembea katika mwili wako. Sasa tiba yake hii hapa. Mara nyingi ndugu yangu mpendwa mtazamaji, mara nyingi hawa wanakuwa ni mashaitani wako katika kiwiliwili chako, au ni sihiri tayari watu washakuroga, ni ule uchawi sasa unatembea katika mwili wako, unakudhuru sasa katika kiwiliwili chako. Sasa hii ndio tiba yake mujarrab. Isikilize vizuri na uichukue na uifanyie kazi, na wengine pia uweze kushare na wengine wapate fawaida hii. Unachotakiwa ndugu yangu katika iman, andaa maji yako mazuri safi na salama. Kisha maji hayo taqra suratu Infitar 7 marat ala alma, utasomea suratu Infitar. Suratu Infitar, idha as-samaa'u fatarat wa idha al-kawakibu intatharat. Sura hii utaisoma mara 7. Utaisomea katika kila unapomaliza sura moja unapuliza katika yale maji, au unaweza ukaweka maji yako ukasogelezeshea yale maji karibu na ile pumzi yako, wakati unasoma ile pumzi iwe inaingia katika yale maji. La ukishindwa utasoma, ukimaliza sura unapuliza katika yale maji. Utasoma suratu Infitar 7 marat, mara 7. Kisha wa suratu Zilzala. Suratu Zilzala ni idha zulzilatil ardu zilzalaha. Utaisoma hii idha zulzilatil ardu zilzalaha, utaisoma pia mara 7 na utakuwa unapuliza katika yale maji yako. Wa suratu Inshirah, utasoma pia suratu Inshirah, alam nashrah laka sadrak, utaisoma mara 7. Lakini pia maudhataini utasoma qul huwallahu mara 3, qul huwallahu mara 7, afwan, qul huwallahu utaisoma mara 7. Lakini pia utasoma qul a'udhu birabbil falaq mara 7 na qul a'udhu birabbin nas mara 7. Zote hizi utakuwa unasomea kisha unapuliza katika yale maji yako. Wa ayatul kursi, na aya al-kursi. Ayatul kursi ni maarufu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard, mpaka mwisho. Ayatul kursi utaisoma mara 7. Kisha baada ya hapo ndugu yangu, tama al-ilaj. Hapa inakuwa tiba ishakamilika, yani yale maji yameshakuwa ni maji tiba. Kwa hiyo utakachokifanya, tashrab alma, utakuwa unakunywa yale maji kula sabahan, kila asubuhi, wa kula yaumi, na kila siku. Kila siku asubuhi, kabla hujaweka chochote tumboni, kunywa yale maji, kunywa yale maji glasi moja ya maji yale, kunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote.
Wa kabla naumi, na kabla hujalala pia, nyakati za usiku, kunywa glasi moja. Fanya hivyo zoezi hilo limuddati sab'ata ayami, kwa muda wa siku 7. Wallahi utakuja kuniambia we mwenyewe, utatoa ushuhuda, utaniambia. Kwanza maji haya ukishamaliza kuyasomea, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukayanywa, kama kweli kuna sheitani katika kiwiliwili chako au kuna sihiri, uchawi wowote ule, hata kama ni wa muda mrefu, kinywa haya maji lazima utasikia habari yake. Utakuja kuniambia ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Qur'ani ni shifa, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'ani imeshushwa ni mwongozo, lakini pia ni ponyo, ni tiba kwa watu, tiba ya mioyo, tiba ya miili, tiba ya roho, tiba ya kiroho, yote hiyo ipo katika Qur'ani. Kwa hivyo ndugu yangu katika iman, chukua hiyo wewe unayetembelewa na vitu katika mwili wako, hiyo ndio tiba yake, na utakuja kuniambia. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.